Sio mwana K.K.A.M popote ulipo. Sasa tumeingia kwenye jiji la Dar es Salaam. Sasa tuko kwenye parishi moja inaitwa Kiharaka huko karibu na Bagamoyo. Sasa kuna mchungaji ambaye tulikuwa tunamhudumia leo hapa, amemaliza chuo si muda mrefu kwenye chuo chetu cha K.K.A.M pale Moshi. Sasa hebu msikilize mchungaji wetu hapa. Karibu mchungaji, unataka kujitambulisha jina lako na waumini wa K.K.A.M wakufahamu walioko mahali popote.
Asante sana, nikushukuru ndugu baba mchungaji Baraka. Leo ni siku ya furaha kwetu, lakini ni siku ya kipekee na Mungu mwenyewe ndiye aliyeifanya. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Nami niseme ni siku ya kipekee kwangu pia kwenye historia ya maisha yangu pia. Nashukuru Mungu nilisoma kile chuo cha St. Peter na nimemaliza mwezi wa 5 mwaka huu, na hatimaye ilianza mchakato wa namna ya kunibariki na tumeendelea na huduma na hatimaye leo ni siku imefika ya kubarikiwa. Sasa tunashukuru Mungu na usharika wangu wa Kiharaka ni washukuru waumini wangu. Kwa kweli waumini wako wengi na tunaendelea kuongezeka, tuko kama 400 ukijumlisha pamoja na watoto. Lakini tunashukuru kazi ya Mungu ni njema na Mungu anaendelea kufanya na watu wanaendelea kuongezeka zaidi na zaidi.
Sasa kwa kifupi tu, K.K.A.M imefikaje Kiharaka?
K.K.A.M ina historia ndefu kidogo kwa namna ilivyoingia Kiharaka. Kwa kifupi tu nieleze kwamba kulikuwa na mgogoro hapo nyuma kati ya KKT, tulikuwa tunasali kwenye chepo ya Azania Front, na ulifika wakati tunahitaji sasa tuwe na mtaa unaojitegemea, lakini hatimaye viongozi hawakutaka jambo lile, na baadaye tulianza tukatoka pale tukaanza kusali kama jumuiya hapa tulipo leo. Lakini mwisho wa siku walikataa kwamba hili eneo halikubaliki, na kimsingi hakukuwa na sababu yoyote, iwe ni kikatiba au kikanuni, kwamba hatujatekeleza kanuni mojawapo. Na mwisho walikuja kupafunga hapa rasmi, lakini watu Wakristo wameendelea kuwepo.
Kwa nini walipafunga?
Kwa hiyo
Walipafunga kwa sababu mnataka huo usharika?
walipafunga kwa tamko kwamba limetoka juu, lakini hakuna sababu ya kimsingi. Na tulivyojaribu kuuliza kwa kina, tukaambiwa yuko mtu mmoja hapo juu hataki. Kwa hiyo hatuna sababu ya msingi.
Sasa kwa kifupi tu mnajisikiaje sasa kuja K.K.A.M na kutoka ng'ambo ile kuja ng'ambo hii?
Kwa kweli tunayo furaha kubwa, kwa sababu tumepata kwanza uhuru wa kuabudu, lakini tumepata uhuru wa kutafuta uso wa Mungu.
Kwa nataka kuniambia kabla uhuru wa kuwepo?
Haukuwepo kwa sababu ilikuwepo taratibu na kanuni ambazo viongozi wanataka zifanyike na si za kimungu.
Okay. Basi mtumishi wa Mungu, tuko hapa Dar es Salaam, parish ya Kiharaka ambao kama ulivyosikia na waumini 400 na sasa na kujumlisha na watoto wanakaribia 550. Huyo ni mchungaji ambaye tunataka kumbariki hapa. Basi endelea maombi yako, na wewe unaipenda K.K.A.M, mwezi ujao tutakuwa pale Mbezi ya Kimara, na tukusii tu maombi yako na maeneo mengine kadha wa kadha, usisite kuchangia. Unajua watu wanaomtumikia Mungu wanapenda kuchangiwa na wewe ili kazi ya Mungu endelee kusonga mbele. Barikiwa sana.
Kalinga, utamtumikia Mungu katika sharika na vituo vingine vya kanisa kwa uaminifu na uradhi wa kuhimiza ibada, kuwaombea na kuwatunza wasiojiweza, wagonjwa na wenye shida mbalimbali, kwa namna Mungu atakavyokujalia.
Ndiyo, ninakubali na namuomba Mungu anisaidie.
Je, Michael Kalinga, utaushuhudia ulimwengu kwa uaminifu ili upendo wa Mungu uthibitike katika mambo yale utakayotenda, na kwamba mwenendo wako utakuwa safi na wa mfano mwema kwa watu, ili usiwe kikwazo kwa namna yeyote na kwa yeyote yule.
Ndiyo, ninakubali na namuomba Mungu anisaidie.
Moto wa shetani, zima, zima, zima moto wa shetani, zima, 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 washa, washa.
Ibada hii na neno lako kwenye hii madhabahu, usije ukaingia ukatoka na matatizo uliyokuja nayo. Mungu aendelee kuwa mwaminifu kwako, akikufungulia njia yenye neema na baraka ya kuinuliwa, maana Mungu yuko pamoja nao. Oh, yaamini maombi yako na mwite Bwana Yesu uliye mwaminifu sana.